Usiseme kwamba wewe kijana mimi mzee.
Ngoja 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 nikuulize.
Hapana.
Kwani wewe unachoogopa nini? Na maana wewe unaamini wewe hautakufa.
Siogopi chochote.
Sasa nikisema utaanza kuna ubaya gani?
Siogopi chochote.
Nasemaje? Nikisema unaanza kuna ubaya?
Kuna ubaya kwa sababu nasema mimi nianze mimi wakati wewe bado upo.
Carlos.
Vanny V, Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania. Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Hii ni fundisho kwetu sisi au ni funzo kwetu sisi ambao tuliobakia.
Yeah. Kabisa.
Sio kwamba sisi tutabakia daima dumu, hapana. Wote tuna nafasi yetu ya kwenda.
Tutaenda tukikanyaga hii ardhi itatufunika.
Tuna nafasi zetu. Ukiwa wewe namba 1, mimi nitakuwa namba 2, mwingine namba 3, namba 4 mpaka tunamaliza.
Sasa inategemea unaweza kaanza wewe.
Wewe ndio utaanza.
Wewe.
Utaanza wewe.
Sasa mimi na nani mzee?
Sio uzee.
Nini?
Mtu anazaliwa leo tu anakufia tumboni.
Wewe na mimi nani mkubwa?
Pembe mkubwa.
Sisi muona kaanza yeye.
Sio hivyo.
Utafuata.
No. Ni hivi, ni kwamba mtoto anazaliwa leo na anakufa leo au anakufia tumboni. Ile ni ahadi na yeye kashajiandikia, bwana mimi siendi huko na naishia hapa hapa. Basi nakufa. Usiseme kwamba wewe kijana mimi mzee.
Ngoja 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 nikuulize.
Hapana.
Kwani wewe unachoogopa nini? Na maana wewe unaamini wewe hautakufa.
Siogopi chochote.
Sasa nikisema utaanza kuna ubaya gani?
Siogopi chochote.
Nasemaje? Nikisema unaanza kuna ubaya?
Kuna ubaya kwa sababu nasema mimi nianze mimi wakati wewe bado upo.
Carlos, nyuma ya kamera akiwa Kaole alikuwa anapenda sana kucheza zile sini za vijijini, yeye pamoja na Senga.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na mimi nataka nijue nyuma ya kamera alikuwa ni mtu wa namna gani akiwa nyuma ya seti.
Ana maelekezo pia. Yaani anataka sometimes, unajua comedy pia huwezi ukawa wewe sio comedy afu comedy ukamdirect comedy. Comedy lazima sometimes anajidirect mwenyewe. Kwa hata vitu anavyovitoa anavitoa yeye mwenyewe. Kwa hiyo mara nyingi anapokuwa nyuma ya kamera huwa anapenda sana kuelekeza kwanza fanya hiki ili mradi uvutie kile ambacho yeye anahitaji. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi anapokuwa nyuma ya kamera ni mtu ambaye pia ana mafunzo. Anakuelekeza, anaweza kaingia na akakuelekeza wewe. Kwa hiyo yani yale maelekezo yake tu utaanza kucheka. Kwa hiyo lazima yani sometimes umfuate maelekezo ambayo yeye mwenyewe anafanyaje, anayataka. Na mara nyingi hata director akikaa anajua kabisa kwamba bana mimi hawa na wa direct tu kusema action nimemaliza, lakini vitu vingine vyote wanafanya wao wenyewe kwa sababu ni tayari wao wameshakuwa yeah. Kwa hiyo mara nyingi naweza kusema alikuwa ni director pia.
Watanzania wamkumbuke marehemu Mzee Pembe kwa kitu gani ambacho unahisi amefanya na ameigusa jamii moja kwa moja?
Alikuwa ni mtu wa aina yake na pia alikuwa ni comedian wa aina yake, kwa sababu staili yake ile ya kubeba rungu mwanzo mwisho ndio ambayo imemtoa. Kwa hiyo naamini watu wengi watamkumbuka, kwa sababu hata ukisema bana Pembe yupi yule mzee wa rungu, kila mtu akiuliza, Pembe amefika mzee wa rungu tayari. Na maana hiyo Watanzania wafeje wanamkumbuka, lakini watamkumbuka kwa mengi na watakumbuka sana vichekesho vyake.
Ushauri wako, rungu la Mzee Pembe lifanyiwe nini kwa wakati huu?
Libaki kama kumbukumbu kama itawezekana, kwa sababu hilo swala la kukaa baadaye na familia tuone kama tunaweza tukaipeleka kwenye makumbusho au tukapeleka kwenye sehemu ambayo inahusiana na mambo ya sanaa, basi likakaa kama kumbukumbu na likaandikwa jina likabaki hivyo.
Neno lako la mwisho kuhusiana na huu msiba mzito wa marehemu Mzee Pembe.
Mimi neno langu la mwisho naweza kusema tu kwamba tuwe wavumilivu, tusubirie twende tukamstiri mzee wetu. Tutaendelea kumkumbuka na kumwombea daima milele, kwa sababu ndo wazee wetu ambao wanaondoka. Waliondoka kina mzee Pwagu, mzee Kipara, Bi Ambiliki, mama nani, wengi wasanii ambao wengi wameondoka ni wazee wetu. Na sisi pia wote njia yetu ni moja, na sisi pia hatujui siku yetu sawa wala dakika, muda wote tunaweza tukaondoka. Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu kwenye hili, atustiri kwenye haya mambo mengine na maradhi.
Huyu ni msanii mkubwa kutoka kwenye tamthilia kubwa inaitwa Huba, anaitwa Carlos, na amefanya kazi kubwa sana. Ameanza zamani, kwa wale wanadhani wanamuona tu kwenye Huba labda akakurupukia hapo, unajizima sana data. Amepambana, amecheza mpaka ngoma, kujipata, amefanya kazi kweli kweli. Lakini kuna watu wanatofautisha au wanachanganya majina kati ya marehemu Mzee Pembe na Mzee Mbembe, au ni watu wawili tofauti. Sasa huyu ni Mzee Mbembe.
Mimi ni Mbembe, Sefu Mbembe, sio Mbembe wa kabila, hapana. Mimi naitwa Seif Mbembe au Seif Hassan Suleimani, sio Selemani yule mlevi, hapana. Suleimani mimi.
Sasa Selemani na Sulemani.
No, Selemani na Suleimani tofauti.